Lakini wa hapa chini mahasla, nilisikia jamaa mwingine juzi anasema hawa watu mahasla, sijui watu wa pikipiki, sijui watu wa bodaboda ati ni takataka. Mimi nataka nimwambie huyo muungwana, my friend, wewe wachana na bodaboda, wachana na watu wa mkokoteni na wheelbarrow. Hiyo ni biashara pia kama ile biashara ingine. Na mimi nataka niwaambie hivi, leo tunasimama hapa tunafanya harambee ndio tusaidie bodaboda, si ni kweli? Tunafanya harambee ndio tusaidie kina mama. Na wahakikishia safari hiyo ingine, serikali ambayo tutaunda, pesa sio ya harambee itapatiwa watu wa bodaboda. Tutaweka pesa ya serikali kama vile tunaweka pesa ya CDF kujenga shule, tutapatia pesa watu wa bodaboda wafanye biashara. Tutapatia pesa ya serikali mama mboga wafanye biashara. Tutapatia pesa wale watu wa chini wafanye biashara, kwa sababu hawa wa chini wakiinuka, wale wa juu wako sawasawa. Na hiyo ndio Kenya tunasema hii sera ya taifa la Kenya la uchumi lazima tuipindue. Tumefanya top down, haifiki kwa mwananchi. Safari hii tutafanya bottom up, tutahakikisha tunaanza na ule mtu mdogo. Na ndio mnaona Kenya hii iko matatizo. Watu wengi wanapiga makelele, wanasema ho, deputy president anachochea watu huko chini, anachochea watu maskini. Mimi nataka niwaambie, mimi si mjinga nichochee watu. Mimi nikisema mtu ambaye ni wa bodaboda na ule wa mama mboga asaidiwe, apatiwe pesa ya serikali, afanye biashara, kuna uchochezi hapo? Iko uchochezi hapo? Kuna watu wametuzoea, wanafikiri wataendelea na kuendesha mambo vile imeendelea Kenya hii siku hiyo yote. Mimi nataka niwaambie wajipange. Safari hii serikali hii itaundwa na makanga na watu wa mama mboga na hawa wa bodaboda wajipange.